Mimi nilipata kidogo vifaa vya gym. Kaona kwamba unaweza kuwekeza sehemu zingine, lakini kaona bado tuna kila sababu ya kuja kuwekeza nyumbani. Kwa hiyo tukawekeza kwa ukumbi kidogo pale, tukaona basi tuwekeze na gym. Utaviona vifaa humo karibu, si kama gym zile za juu sana, iko kati. Kwa hiyo tukaona kwamba tuanzishe gym hii, wenzetu askari wapo hapa wafanya kazi. Kwa hiyo sasa pengine na wewe uchukue nafasi hii pengine kutuhamasisha baada ya kuona ile vifaa vilikuwa ndani. Tuna treni kijana wetu mzuri sana hapa, lakini naamini kinachoanzishwa kwa wema kitakamilika kwa wema. Zoezi letu la pili bado kukamilisha hapa. Mimi ni mwana Yanga na ni mlezi wa Yanga na ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Sera ya Chama cha Mapinduzi mmojawapo ni michezo. Walikuja vijana wa Yanga wasichana wakaniomba, mwenyekiti, tunaomba utafutie mpira tuwe tunafanya mazoezi na jezi. Nikawatafutia jezi na mpira miwili, leo tutakabidhi mpira mmoja ili waende kufanya mazoezi. Lakini pia natoa wito hata kwa wenzetu wa Simba, kama watakuwa wamekusanyika wasichana kucheza mpira, wanione mimi nitawaletea jezi na mipira, kwa sababu mimi kama mwenyekiti sibagui.
Simba ni yako, Yanga ni yako.
Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi nikukaribishe sasa tuzindulie hapa michezo. Oye! Michezo ni furaha, michezo ni ajira na mapenzi kidogo.
Ajira na mapenzi kidogo.
Ndugu zangu, nimekuja hapa, nimekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anawasalimia sana na alitamani sana awepo siku ya leo, na kwa sababu ya hizo shughuli zingine huko basi ameweza kutokuwepo, lakini anawasalimia sana. Mimi kwanza nianze kupongeza Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini na mwananchi wa Ileje. Maana katika hili wewe hapa sio mwenyekiti, sasa hivi ni mwananchi wa Ileje. Ninakupongeza sana kwa uwekezaji huo. Kwa sababu kama ulivyosema wengi huwa hatupendi kuwekeza manyumbani kwetu, lakini wewe umeweza kuthubutu pamoja na watu wengine. Tuendelee kuhamasisha watu waendelee kuja kuwekeza kwetu huku, ndio mambo ya kuchanganya sasa ukuaji wa uchumi kwenye maeneo husika. Hamasisheni watu wengine. Jamani, haya mazoezi unaweza usione faida yake, na shida ya mazoezi huwa haionekani faida yake kwa muda mdogo. Unahitaji kuvumilia na kuwa na nini ile consistency.
Ndio.
Ukishaviweza hivyo utakuja kuona matokeo, yani baadaye utakuja kuona mpaka utashangaa. Naomba sana muongeze nguvu katika ufanyaji wa mazoezi. Na unafanya mazoezi kwa ajili ya afya yako. Yaani ni kwa ajili yako. Kwa hiyo naomba sana mjitahidi. Tujitahidi sote kwa pamoja, hata mimi mwenyewe pia na wengine sote tujitahidi kufanya mazoezi ili. Na kwa hiyo mimi niendelee tu kuwaomba ofisi ya mkurugenzi, hamasisheni watumishi.
Ndio. Ndio. Sawa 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 sawa.
Wakiwaona na wanavyoona changes, wananchi wengine watakuja tu. Lakini kuna watumishi wa kada mbalimbali hapa, Dasi yupo. Dasi basi afanye kuhamasisha wengine kwa ajili ya kuja kufanya mazoezi. Kwa hiyo nyinyi ambao mna fursa ya kukaa karibu na gym nzuri, basi mfanyeni mazoezi ili kusudi tuweze kujenga afya yetu. Mheshimiwa DC, nakushukuru. Mimi niwatakie kila la heri. Niwatakie kila la heri kabisa na Mwenyezi Mungu awasaidie.